OSTV kwa ajili yako.
Mheshimiwa Rais amekuwa akisema wilaya ya Nachingwea ni tajiri na madini. Ndoto zetu sisi kama wilaya, hasa mie na wenzangu serikalini huku, ndoto zetu ni kuona ni kwa namna gani haya madini yanaweza kufanya mabadiliko ya mfumo wa kiuchumi katika wilaya yetu, pamoja na kuendelea kutegemea ufuta, pamoja na kuendelea kutegemea korosho, pamoja na kuendelea kutegemea mbaazi, tuone ni kwa kiwango gani madini haya yanavyoweza kuja kuongeza thamani kwenye mfumo wa uchumi wa wilaya yetu. Maana isiishie tu kusema wilaya yetu tuna madini, tuna dhahabu, si tuna si nini, safaya, si tuna kitu gani, tuna... Sasa yanachangiaje kwenye kubadilisha mfumo wa uchumi wa wilaya yetu? Ni wakati wa sisi kama wilaya kuja na mkakati maalum wa kuitangaza wilaya yetu kwenye sekta ya madini, kuieleza Tume ya Madini juu ya rasilimali hizi tulizo nazo, ili tuone ni kwa namna gani wilaya yetu ya Nachingwea inavyoanza kuja kufumuka sasa kiuchumi kwa kutegemea madini na hatimaye iweze kuchangia kwenye pato la taifa kupitia madini tuliyo nayo. Mpango alio nayo Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu yeye sio muumini wa kuchukua madini na kwenda kuyaweka bondi. Yeye ni muumini wa kutaka madini yachimbwe na Watanzania wenyewe na yachakatwe ndani ya nchi yetu. Ninaamini mpango wetu wa kiwilaya utafanikiwa na tutakuja kukutana hapa tukigonga cheers kwamba sasa madini yanachangia kwenye mfumo wa uchumi wa wilaya yetu ya Nachingwea. Haya yanawezekana. Yanawezekana.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.